Mbinguni tunakushukuru. Asante kwa sababu umetukusanya hapa ili tusikie kutoka kwako. Tuomba ukanena nasi. Jifunue kwetu, kitenda makuu na maajabu. Tunakutukuza, tunakuabudu na tunakupa sifa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Deuteronomy 2 verse number 23. Ukiendelea hapo mpaka 25. Ningeomba tufanye kwa haraka kidogo. Deuteronomy 2 verse number 23. Kiendelea hapo chini kidogo.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Mike, Mike, Mike. Kwani hakuna mic? Leo tuko na mtu haelewi Kiswahili, tuna interpreter. Kila mtu anaelewa Kiswahili. God bless you.
Na Wavi waliokuwa wakikaa katika vijiji mpaka Gaza waliangamizwa na Wakafrotiri waliotokea Kafrotiri, na hawa wakakaa badala yao. Ondokeni mshike safari yenu mkavuke bonde la Amoni. Tazama, nimemtia Sihoni Muamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake. Anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano.
Endelea.
Hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu kila mahali, watakaosikia uvumi wako na tena kutetemeka na kuingiwa na uchungu kwa sababu yako, kushindwa kwa mfalme Sihoni.
God bless you. Baba wetu wa mbinguni, lifuate neno lako ukalitimize adhuhuri ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Praise be to the name of the living God. Naomba attention sasa kwa kila mtu. Kuna ujumbe nataka kuleta na najua Bwana anisaidie uweze kutoka kama vile ninausikia. Bwana anaongea na wana wa Israeli na anawaambia ya kwamba, mstari wa 24, nimepeana mfalme, naitwa mfalme gani? Ni Sihoni.
Sihoni.
Nimempatiana mkononi mwako. Nimempatiana mkononi mwako. Mpaka hapo nimefika. Bwana anasema nimempatiana mikononi mwako, lakini hata akiwa anaambiwa amepatianwa mkononi mwake, teremka hapo chini uone, anaambiwa toka uende mpigane na wao. Hata Bwana akiwa amepatiana, kuna kitu Israeli wanaambiwa wafanye. Kuna pati ya Mungu na kuna pati yangu. Leo nataka nisungumzie sana hiyo pati yako, hiyo pati yangu. Elewa ya kwamba Bwana anamwambia mfalme wa Sihoni washa nchi, siongei kuhusu nchi, anaambiwa mpaka yeye mwenyewe nimempatiana. Lakini anaambiwa nini? Hata kama nimepatiana, lazima ukainuke na ukapokee. Naomba unisikize. Kuna vitu tutafika mbinguni ukuta hasikukuja kwa mikono yako.
Imepeanwa. Guy, naomba tu mtu aelewe kile ninasema. Maana ukielewa kile ninasema utapata mzigo wa injili ambao niko nayo leo. Hebu imagine ukifika usikiage hii ilikuwa yako na ilikuwa imepeanwa. Wewe ulikuwa mwimbaji wa kimataifa. Wewe ulikuwa mchungaji wa kimataifa. Wewe ulikuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Lakini ukiangalia ile shida ulikuwa nayo na usikie ile kiwango kulingana na mbingu ulikuwa, unajihurumia. Kwa nini? Kwa sababu ya hii maandiko ingine iko hapo chini. Anaambiwa toka, nenda pigana na yeye. Hapo ndio injili yangu iko leo. Kuna viwango hautawahi ingia kama hautajielewa kiroho. Naomba unisikize. Naomba unisikize. Najua hapa kuna watu mnataka kwenda level kubwa. Najua hapa kuna watu mnataka muone familia zenyu, biashara zenyu, ndoa zenyu zikienda the next level. But unfortunately, level ambao unakaa na mahali Bwana anakupeleka hazifanani. Mimi nimetangaza vita kwa ulimwengu wa kiroho. Kama nayo ni kuomba nitaomba. Kama nayo ni kusifu nitasifu. Maana mimi nitataka, mimi najiombea niende, ni wakati wangu wa kwenda kaburini ukifika, niende empty. Kunasemekanaga mahali kumelala utajiri mkubwa ni kaburini. Mahali kumelala ndoto kubwa ni kaburini. Watu wenye walikuwa na neema lakini haikufanyishwa kazi. Musa anaambiwa nini? Hata kama Sihoni amepeanwa mikononi mwako, hautaletewa na kasahani, kuna pati yako. Hautaletewa na kasahani, kuna pati yako. Church, listen to me. This is the time kanisa lazima tuinuke kumtafuta Mungu. Unakuta mtu tu na hakuna hata kitu anafanya kwa nyumba, na kwa tu kwa TV, miguu amewekelea juu, ni TV tu anaangalia na kubadilisha channel. Wakati tunaitana hapa kanisani. It's okay. Unajua saa hii wacha tu nikuhubirie injili ya ukweli ili nikufikishe mahali. Please leo tu bear with me. Leo huenda nisikuwe so friendly kwako. But let me tell you, hata wale tulikuwa nao kesha hapa niliwaambia, koshi mwenye ana understand mchezaji hamsaidiani. Please, enda kwa Google. Leo kuna Mr. Google. Google maisha ya watu kama Ronaldinho, mnawasikiana tu kuwaona nje. Just Google their life. Ugugu tu. Usikie masaa yenye anaambiwa amke mazoezi. Saa 10 ya usiku. Anafanyishwa fanyishwa hivi. Anafanyishwa fanyishwa fanyishwa hivi. Wewe unamuona tu ni prayer, but haujui nyuma ya prayer yake the price amepay. Na mimi ikiwa pastor wako, ili ufike mahali Mungu anataka ufike, I will not bear with you na hiyo maisha unakaa. Please bear with me. Leo wacha nisikubembeleze. Nadhani nimewagonga hapa kwa mgongo imetosha. Kidogo leo wacha tukule mfupa. Enough is enough. The level ambao Mungu anakuona na level ambao unakaa hazifanani, na hiyo level haikupeleki mahali. It's better I be sincere with you. Maana Sihoni anaambiwa nini? Toka ukapigane na yeye. Wapendwa, the Bible says till the time of John until. Sasa hapa tunaongea vita za Musa, lakini nataka nikuambie kuna vita za leo zako. Kuna vita za leo zako. Na ili uweze kufikia kile kiwango Bwana anataka ufikie, ili uweze kufikia kile kiwango Bwana anataka hiyo ndoa ifike, ili uweze kufikia, my God, there is a price to pay. There is a price to pay. Aguza mtu mwambie there is a price to pay. Wapendwa, Wapendwa, ni wakati wa kuinuka. Mikesha. Mikesha ya hii kanisa itakaaga vile mmekaa kwa ibada. I prophesy that in Jesus name. Mtakapojua ni nini, utakapofukulia macho uone ni nini unafukuza hapo mbele yako. Utakapofukuliwa macho uone level ambao Mungu anataka kukupeleka. Ninataka nikuambie, hakuna mtu atahitaji akwambie kuja mkesha, utakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Anaambiwa nini? Huyo mfalme, nimeweka utisho ndani yako. Wapendwa, wacheni waambie, sisi ni utisho. Mimi tu kwa eneo hii. Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Eneo hii nikiwa hapa kuna mambo ninatisha kwa ulimwengu wa kiroho, na neema ambayo unatoa hapa inaenda kutisha. Lakini hata kama inatisha na huchukui hatua. Halo? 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 Kile kinaleta tofauti ni simba ikiamuka na inaguruma. Lazima tuweze kuamuka na tuchukue nafasi zetu. Anaambiwa nini? Sihoni, ufalme wake na yeye mwenyewe nimewapatiana kwa mikono. Nilipokuwa nasoma hiyo maandiko nikashangaa. Kumbe Bwana ukishasema umepeana haimaanishi nikae tu tiningoje. Si unasikia ashapeana. Sasa hiyo ndio hata watu wengi tuna shida na nyinyi. Inafikaga Disemba hata mnaweza kuangalia kuna watu wako na record. Kuna watu wanaweza kuambia miaka yote pastor anasemaga mwaka ni wa nini. Haleluya. Mwaka huo mwingine pastor alisema ni wa okay, maisha yangu ilikaa aje? Ni pastor ama ni wewe? Tuulizane tu. Maana hapa tunasikia ishasemwa. Bwana ashasema. Lakini kando na kusema, Musa anaambiwa sio lazima ukafike kana ya kwamba hutapigana. Kama unataka kufika hiyo kiwango nimekuambia, lazima uinue kiwango fulani. Ule unabii wote ushawahi tolewa kwa hii madhabahu wa ukweli, maana Mungu hadanganyangi. But the problem is ile maisha unaishi. Jamani, nashangaa wengine wenyu ninajua yale mambo mnapitia, lakini nikiangalia masaa unaingia maombi, surely are you serious? Are you serious? Are you serious? Lakini ile vita unapitia, wale unapigana na wao wanalala nje wakizunguka hivi wakiwa uchi, wakisema wanataka mambo yako iharibike. Lakini wewe vile unaomba, hatunasema kuna pastor anakuombea mahali. Leo nimekuja nikwambie, pamoja na pastor kukuombea mahali, lazima usimame na miguu yako. Nigusie jirani, mwambie pastor sio friendly leo, maana nataka nikusaidie. Haleluya! Wapendwa, nawaambia ukweli mbele ya Mungu na waombea. But nataka niwaambie, maombi yangu peke yangu haitatosha. Kwa Kikuyu tunasemaga ndikueleke kitu kinasukumwa kina nini? Kitu kinasukumwa kina nini? Wapendwa, nikisinda hapa nikisukuma, ni mimi nitashoka niwashane ama kama nini itaenda? Wapendwa, mnatupatia wakati mgumu wakati mwingine, maana mimi najifunga, ninajitesa, ninangojea Mungu, lakini mwenye ninaombea. Haleluya, tumwambie Bwana ni asante. Ukimuuliza Arsenal, Man U, atakwambia wote na wako na magoli ngapi na ni nani anaoya chukua kikombe. Lakini ukimuuliza mara mwisho kusoma scripture moja, nisaidie kupatia mtu high five, muulize. Umesikia hiyo point? Kanisa lazima tukue serious. Musa anaambiwa mji umepeanwa. Nataka nikwambie kile unaombea already ushapewa. It is not supposed to be prayer item as per now. Unataka unafaa uliza Mungu nichukue hatua gani?
Kuniambia kwamba sasa nipe nipe, anakuacha. Ushaona hiyo maombi ya nipe, amuka nenda sasa. Be on your toes. Hallelujah. Anzia maombi. Anzia maombi. Hallelujah. Kupatikana watu hapa wataanza kuamuka maombi ya saa 9, maombi ya usiku, asubuhi. Yesu apewe sifa. Wakati ambao unakuta ya kwamba Musa anaambiwa toka, ni kwa sababu tayari Mungu alikuwa amefanya kazi yake. Naomba unisikize, tayari Mungu amefanya kazi yake, ile inabaki ni kazi yako. Joshua 13 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Joshua 13 mstari wa kwanza. Ni leo nataka haraka kidogo.
Nasema, basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako.
Haya.
Kisha
Usipitishe hapo, nimesema tu mstari wa kwanza. Oh, yeah. Pitisha, soma hiyo ya pili ni ya muhimu.
Okay, hata sikuwa nimemaliza ya kwanza.
Haya.
Wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasaidia nchi nyingine sana bado kumilikiwa.
Imebaki nchi mingine mingi kufanya nini?
Kumilikiwa.
God bless you. Hebu rudi tu hapo kwa Joshua 11:23.
Basi Yoshua akaitwa hiyo nchi yote sawasawa na hayo yote Bwana aliyokuwa amemwambia Musa. Yoshua naye akawapa Israeli kuwa ni urithi wao sawasawa na walivyogawanyikana kwa kabila zao. Kisha nchi ikatulia isiwe na vita tena.
Underline that word, and the nation rested from. Underline that one kwa mawazo yako. Twende katika Joshua 12 hapo tu chini mstari wa kwanza.
Basi hao ndio wafalme wa nchi ambao wana wa Israeli waliwapiga na kumiliki nchi yao ng'ambo ya pili ya Yordani upande wa mawio ya jua, kutoka bonde la Arnoni mpaka mlima wa Hermoni na nchi yote ya Araba upande wa mashariki.
God bless you. Fikisha hapo. Naomba unisikize sasa. Joshua alipowasha kwenda vita, kisoma Joshua 12 mstari huo wa mwisho, 11 mstari wa mwisho, inasema kuna mahali Joshua alifika akakaa. Haleluya. Akakaa akapumzika. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokaa akapumzika. Na hapa kuna kitu nataka nikupatie ufunuo, pengine haujui. 3/4 of the name of God is go. 3/4 of the name God is, 3/4 of the name God is. Kwa hivyo God is on the move. God is on the. Wakati walikaa mahala pale wakasema wajenge ile munara, ilikuwa against God. Kwa sababu Bwana alikuwa amesema nendeni kwa mataifa yote mkafanye nini? Ukiangalia neno the word Satan, maneno ya kwanza ni nini? Sat. Hello? The word Satan, maneno ya kwanza inamaanisha nini? Kaa. The word God, maneno ya kwanza inamaanisha wakati wote Sasa wakati aliketi vile alianza kuongea kama vile wengi wenyu hapa mnaongea. Hii ndio ile mataifa storyteller. Halo, unajua kuna Christian storyteller. Kuna wakati nilikuwa naobaga, wanafugaga 40 40 40 40 hivi kwa mlima. So then kuna wakati nilikuwaga hapa, hebu sikia, hiyo ndio ile kiwango Joshua aliingia. Ukisoma hiyo 12 yote, ni vile sitaki ushinda nikirudia, utasikia vile ana shida akiwaambia, unaona ile taifa mnaonaga pale, sio mwingine, ni mimi niligonga, ni mimi Joshua, ni mimi. Wapendwa, the word I. Hebu nisaidie kuguza aliye karibu na wewe, mwambie the word I. Shuka sana ukishasema I, the next one, elewa unapatia shetani utukufu. Shuka sana the word. Washa ikitendeka jambo unasema the glory to ni Bwana amefanya nini? Hata kama nimeombea mtu amepona, sio pasta wenyu. Msinipiganishe na Mungu, ni Mungu tu alitembea akahudumia huyu. It's not about pastor, it is about God. So hapa alifika akaanza kujisifia. Haleluya. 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 Wakati umeanza kutaka kusifiwa, wapendwa, wapendwa, unaanza kuseparate na God. Nyenyekea machoni pa Bwana, atafanya nini? So Joshua alibecome storyteller. Kuna wakati nilikuwaga na obama. Kuna wakati tulikuwaga nikiwa youth tulikuwa tunaendaga maombi. Nikiwa na sasa ni nini? Ni nini ilitendeka? Saa hii ni neema ya kuomba iliisha. Saa hii ni neema ya kutafuta Mungu iliisha. Sasa Joshua aliingia hiyo kiwango cha kusemaga nilifanyaga. Wakristo wenzangu, mnisikize na mnisikize vizuri. Tutoke kwa kiwango ya kusema tulifanyaga, turudi kwa kufanya katika jina la Yesu. Wakati Joshua alirest, Bwana akaanza kushangaa na yeye. Sasa hii kiwango umepumzika na ile miji yote nilikuwa nikupatie. Haleluya. Na the next thing, si Mungu tu akamshukua. Hiyo ni kumaanisha hii kitabu ya Joshua ingeishia hapo. Ingesonga soka. Ingesonga soka. Ni vile alipumzika mapema. Wapendwa, mnisikize. Tuache kukaa maisha ya kupumzika. Wapendwa, ukipatiwa ushindi mmoja, inua kiwango ingine ya kumtafuta Mungu, maana kuna ushindi mwingine hapo mbele. Tukuwe na mentality ya jeshi. Mentality ya jeshi inakuwaga hivi. Napenda sana wanajeshi, na siku nyingine hata nikawaambia hapa. Wanajeshi hata ukikuta gari yao imetoboka mguu kwa barabara, huwezi kuta wanajeshi wamekaa hapo pamoja kama kondoo. Halo? Mwanajeshi lazima uone mwingine pale kando, mwingine utamuona pale. Enda hata Thika kama ushaikuta mahali gari ya jeshi imetoboka mguu. Lakini askari hao wetu, hata wakati tulikuwa tunawaita wakati wa corona, mnakumbuka kule Isili. Wakati kulikuwa kuna tupatupa mabomu. Unajua sisi tulikuwa tunakuwa kule Isili. Na wakati kanisa ilikuwa inalindwa na askari pale nje Isili. Tulikuwa tunakuwa kama tuna askari kwa mlango wakati kulikuwa na shida ya nini ya Elishababu sana. Elishababu. So tulikuwa tunaletewa askari. Sasa askari mwenye mnaletewa ako pale, hata wakati mwingine bunduki iko hapa na shaka. Sasa tunajiuliza, ishi isipolindwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Ndio, ni askari na ako na silaha. Lakini nataka tuulizane, hii silaha ni ile ile tu mwanajeshi ako nayo. So inategemea silaha yako unaitumiaje. Kuna mtu sio tisho kwa shetani, hata ajiite ako na jina la Yesu. Yesu si ndio hii bunduki, lakini askari wake ona kihikina higa no kiguthe thikiriri kipitu na mawe kinakumalizia. Si ati ni jina la Yesu haikukuwa na nguvu, lakini vile ulikaa. Lakini mwanajeshi gari tu kutoboka mguu, mwenye anabadilika anabadilisha, mwingine pande ile, mwingine pande ile, na unaona kila mtu vile hata wanakuangalia. Nishaifuata mpaka gari ya jeshi Nikiwa nimeifuata nyuma na gari, hata utakagi kukaa nyuma yao, unabidi tu uondoke. Hao watu wanakuangalia kama suspect, wanakuangalia kama wanapelekana wewe na macho hivi, unaona why? Kwa sababu yule mtu ametrainiwa, the training ya jeshi hapo ndio nataka kuwaikisha, maana nyinyi ni wanajeshi. Hapa mimi sina soja, usijiitage soja. Soja wanalala kazi, unajiita mwanajeshi. Haleluya! Na train wanajeshi ile mentality ya kuwa hata kama nimeshinda hii vita, halo, sina wakati wa kulala. The Bible says when they say peace, peace, a certain destruction. Biblia inasema na meza zao zikawekwa nini? Mitego. Wakati wengi wa watu wengi wanategagwa wakati wa meza. Tuulizane hapa, kichwa ya Yohana Mbatizaji iliendea wapi? Kwa meza. Alipotoka nyikani kwa mishoni yake. Nikio kitako ila tauni. No, tuulizane, mishoni yake ilikuwa wapi?
Wanyika.
Haya, na mahali alikuja kuuawa ni wapi?
Kwa meza.
Wakati utatoka kwa mishoni yako, unajipatiana kwa mikono ya adui. Wazee mlio hapa mnisikize, hasa wale mnasapotiki wanawake wenu kwenda maombi. Ukinyima mke wako pesa aende maombi ama akuje kanisani kukuombea, elewa ya kwamba ile mapepo na kusaidiaga inaishaisha. Halo
Hello.
wapendwa, wapendwa, mnisikize na mnisikize vizuri, mnisikize na mnisikize vizuri. Kuna mtu anasema sitakusapoti tena, lakini wakataa kusapoti mke wako. Kile unafanya ni ya kwamba wakati angekuwa kwa uwepo wa Mungu, hata kama wewe hukukuwa kwa uwepo wa Mungu, kuna mapepo kadhaa angekushindia. Akiwa kwa uwepo wa nani? Akiwa kwa uwepo wa nani? Wapendwa, naomba mnisikize. Ukitembea na uwepo wa Mungu, ukikaa kiwa macho kila wakati, neema viwango zile Mungu anataka kukupeleka, ataweza kukupeleka. Lakini kile nataka tubadilishe ni tubadilishe our mentality. Mawazo yetu ibadilishwe, tuanze kukua tuko shojo, tuanze kukua tuko macho, tuanze kukua ya kwamba haturidhiki na hii kiwango. Siku ingine niwafundisha kuhusu Elijah. Elisha anatoka kuua manabii wa uongo, immediately anapanda juu, anaenda kuitisha mvua. Kwa hivyo hakutosheka na hiyo kiwango. Shida tulio nayo wa Kristo, kuna viwango tumetosheka nazo na viwango vile vile tumekaa zinatuzuilia Bwana atupeleke the next level. Naomba mnisikize. Till the time of the John Baptist until the kingdom of God is over.
Now. Oh.
Ufalme wa Mungu unashughuliwa kwa nini? Wapendwa, comfortable soon, it will take you nowhere. Unajua ni vizuri kuambia ukweli. Hii mambo ya kuridhika kwa kiwango fulani haitakupeleka mahala popote. Musa anaambiwa, Sihon, watu wake, taifa lake, yote nimekupeana kwako na utakuwa tisho. Wapendwa, sisi ni tisho kwa dunia. My God. Hao washawi unaogopa ukijua vile wanakuogopa. Hao watu sijui unasemaga akina nani unaogopa ukijua vile wanakuogopa, lakini hawakuogopi kama hujielewi, hawakuogopi kama hujui ile neema umebeba. Kuna mtu tu anajua huyu. Nilisikia mtu mmoja alikuwa ametoka kwa ulimwengu ule mwingine akitoa testimony akisema wakikuja kanisani wanajuaga huwezi huu, kwa sababu kuna mtu akijaribu kumzunguka already amezungukwa na nini? Na wingu la moto. Halo, siku moja mimi mwenyewe niliombea mtoto mmoja deliverance, mtu mmoja deliverance. Yeah, na I think hiyo meeting huyu alikuwa hiyo meeting. Nilipoombea mtu mmoja deliverance, yule mtu nilikuwa naombea alikuwa agent.
So Asha mwenye alikuja nyuma yake kumshika, my friend, Asha alikuwa wasimu mara 10 kuliko mwenye ninaombea. So tulibidi kwanza huyu agent afungwe na minyororo na mikanda tumfungilie kwa mti kwanza tudilu na Asha. Sio juu ya kitu kingine, ni Asha hajielewi. Mtu ni Asha lakini hajielewi. Hana msimamo mzuri ndani ya Bwana. Lakini unafikiria utavisha mapepo? Huwezi visha Mungu na huwezi visha mapepo. Kinyo oyo oka konyita Ngai wa igũrũ oyo. Rĩu ũyũ no ũkaga kũnja. Huyu ni nani alikuwa anakuja kunishika? Na wakati huo sinacheka. Sikiuliza huyu ni nani anakuja kunishika huyu? Kwa maana sinajua ulimwengu wa kiroho unajua wewe ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Sio juu ya kitu kingine, kwa sababu yule mtu hajakuwa sawa ndani ya Bwana. Wapendwa, lazima tuishi maisha iliyo sawa, kwa sababu ule ulimwengu mwingine hautakuogopa kana ya kwamba hautumii neema ya Mungu ambao umepewa kukaa katika uwepo wa Bwana. Na kanisa mnisikize, ninawaita na mnisikize vizuri sana. Ninawaita tuwe serious na Mungu. Tuwe serious na Mungu. Tuwe serious na Mungu. Ibada ambazo tumetengeneza za kanisa ni zetu. Ibada za katikati ya wiki, ibada ya Sunday. Sunday tu unakuta tu ati umekuja tu masaa ingine. Halo, hata hujakuta worship iko na mguu wiki mzima, hata hujakuwa kwa uwepo wa Mungu. No, tuulizane, tuulizane my friend. Unaona hiyo neema ikikupeleka mahali? Mimi sitaki nikujibu, na wewe uniambie. Lakini tolanie. Leo tu nilisema mniruhusu nisikuwe friendly. Hello, maana nitakusaidia kupotea. Sasa Friday niliwaambia hapa nini? Kulisemekana wale wanafundishaga watasakwa viboko. Ati hata kama wataingia mbinguni watasakwa viboko. Niĩ Ngai mũtigathekerera ngĩhũrwo iboko. Ati mlishekelea nikipigwa viboko hapo. Ati pastor chua. Ati mwingine unajua washirika wangu kuna watu wataingia mbinguni. Ati mimi niambiwe kabla uingie mbinguni, niambiwe wewe umemake pastor. Haleluya, hiyo kazi umefanya tunajua. But pitia pale. Sure. Ati mpaka wengine hapo mnanisaidia kuhesabu Mungu akinigonga. Nimekataa. Nitawaambia ukweli ili mimi nisiwahi shapwa kiboko juu yako. Maana Biblia inasema wale wanafundisha hii Injili, mjihadhari sana, mtakuja kushapwa viboko. Kile kitafanya nichapwe viboko ni kwa sababu ninaona ule mchezo uko nayo na sikwambii unacheza. Leo nimesimama tena mbele ya kamera kukuambia unacheza kama utumikii Mungu serious. Kwa kesha nilikuwa nawauliza hapa. Tuseme for instance umeitwa na Ruto State House. Tuongee tu ukweli. Kuna mtu atalala na jogoo ikiwa imemfungwa kwa mguu. At least ikipiga mabawa hivi mara ya kwanza aamuke. Halo, kuna mwingine hata akienda kwa kitanda hatalala. Anakaa. Why? Kwa sababu umeitwa na nani? Kwa tuulizane, Ruto na Mungu ni nani? Na hizi ibada zake unaingiaje? Tuulizane hapa. Tuulizane hapa. Kuna mchungaji mmoja sitataja maana niko online. Haleluya. Lakini wale walikuwa kwa kesha wako na idea. Kuna mchungaji mmoja wakati huu kulikuwa na corona. Huyo mchungaji aliambiwa na mke wake kuna kazi ameanzisha ya kwenda kuchukua vitu, maana hayuko kazi, anauza wakati huo wa corona. Mchungaji akamwambia sawa. So mchungaji alisikia akimwamsha saa 10, kimwambia hizo vitu maana tunaendea mbali, kuja unisindikishe ili unipeleke nikaingie gari. Pasta kile kilimshangaza ni kuamka saa 10, anakuta mama ameoga, mama amevaa, mama amemaliza kila kitu, na ni saa 10 anataka sasa asindikishwe. Unajua vile mchungaji alimuuliza, na vile tunasumbuanaga kwenda kanisa. Saa hii saa 10 uko, saa hii saa 10, saa 10 umevaa nguo. Saa 10 uko tayari. Okay. Sasa akamuuliza, okay, nĩ Ngai mũtakuaga wega. Ni Mungu amubebagi vizuri?
Kama saa 10 ya usiku ushavaa nguo, kama saa 10 ya usiku ushamaliza vitu zako zote. Okay, naye akamuuliza na kanisa, naye akasema mimi nitakupeleka ukanunue vitu. Lakini uelewe sasa kutoka Sunday masaa imefanya nini? Imebadilika. Ni wewe naongea na wewe, sio huyo mchungaji. Ni wewe ninaongea na wewe. Ni wewe naongea na wewe. Wakati kabiashara kameshika. Agusa, hebu muangalie huyo mwingine ukismile. Muulize wakati kabiashara kanashika. Unajua wewe, muonyeshe mkono, unajua ile gidhaa. Wanjiro ndio kiwe gidhaa. Rĩrĩa gacikĩte. Rĩrĩa wĩtĩtwo twonda na harĩa Isiri. Tuongee tu, leo tuongee. Let me not be friendly. Sitakuwa friendly na nyinyi niwasindikishe kwenda jehanamu. I will not be friendly with you. Kutoka hapa kwenda mbele. Hata wale walikuwa kesha nao hapa tuliongea. Hello? Hello, tuliongea na tukakubaliana. I will not be friendly. If friendly na nyinyi nitawasaidia kwenda jehanamu. Na hiyo nami nitaenda kuulizwa. Sitamaliziwa pale ati niambiwe nimefika mbinguni mimi mtakatifu, alafu ninyoroshwe. Ewa matule ndikahoro ni undu wako. Nimekataa kunyoroshwa katika jina la Yesu. Wewe ndiye nitakunyoroshea hapa. Kila Sunday unangoja viboko tatu. Nitakumalizia hapa mpaka ukue hivi. Halo. Na ujue nikikupigia simu katikati ya wiki ukose kuchukua simu yangu, Sunday utanionaga nikikuja tu mahali huko. Yes, Mr. John. Hallelujah. Tuesday. Iliendaje? Tunaanzia story hapa. Kwa hivyo usifikirie tu usipochukua simu yangu uko na bahati. Utanikuta tu hapa. Maana kile ninataka nikusaidie at least ufanyike mtu. Ninataka nikusaidie at least katika rekodi ya dunia ikiisha, ukifika mbinguni utaambiwa hii well done, good servant. Hii ulikuwa ushindi wako na ume accomplish. Unaona wakati Daudi alimaliza ministry yake, aliambiwaje? Ati Daudi served the purposes of God in his generation. Paul akimaliza ibada yake alisema nini? I have fought the good fight of. Lakini mtu kama huyu Joshua, hata kama alisimamisha mchua, hakumaliza vizuri. Mimi sitaki ati nifanye mambo makubwa lakini nimalizie hohehahe. Mimi nalilia mwisho wangu kuliko mwanzo wangu. Sijui kama umenipata. Lilia mwisho wako kuliko mwanzo wako. Sijui kama umenipata. Mtu kama Samson, mambo inaandikwa makubwa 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 makubwa. Ati hata akizaliwa kunatumwa malaika. Lakini yule mtu baadaye anakulia, anakufia kwa malaya na viagra. Devil is a liar. Hiyo roho na ishindwe kwa jina la Yesu. Historia yako ya mwisho ni ya muhimu kuliko mwanzo wake. Historia yako ya mwisho ni ya muhimu kuliko mwanzo wake. Kanisa ninawaita, tumaanishe ni kumtafuta Mungu, tumaanishe ni kumtumikia Mungu. Simama na miguu yako. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Holy Spirit of God. Biblia inasema ni afadhali mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Is better the end of a thing kuliko mwanzo wake. Ni hasa ni vyema mwisho wa jambo. Taka tu ujilie moyo wako. Mwambie Bwana, ningeenda kurikia wega, naomba nitamaliza vizuri. Lilia moyo wako umalize vizuri. Mwambie Bwana, inua tu mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninaomba nimalize vizuri. Sio historia yangu ikuje kuandikwa mambo makubwa makubwa mbele ya macho ya watu, lakini ati nifike kumalizia useme ya kwamba ati haunijui. Rabo sheka rabo yanda rabo sheke rebo yanda Rebo sheka rabo yanda rabo sheke rebo yanda. Lilia mwisho wako, lilia mwisho wako, lilia mwisho wako, lilia mwisho wako, lilia mwisho wako. Rebo sheka rima yanda, leba bayanda rabo sheke rebo yanda, lebo sheka rima yanda, lebo sheka rima yanda. Ni angalau mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, kuliko mwanzo wake. Ninawaombea wamalize na utakatifu, ninawaombea mumalize na kumpenda Bwana, ninawaombea mumalize na kumtumikia Bwana. Oh, dunia isiwameze, dunia isiwameze. Ninawaombea kusimama kwa utakatifu pamoja nami katika jina la Yesu. Nimekubali kuinuka kwa kiwango changu. Basi kama ni maombi nitaomba, kama ni kukutafuta Bwana nitakutafuta, kama ni kufunga nitafunga. Labo sheka labo yanda, lazima nikuwe macho, nitakuwa mwanajeshi, mwanajeshi mwema. I will be mwanajeshi. Lebo sheka labo yanda, mwanajeshi anajielewa, mwanajeshi anaelewa majira, mwanajeshi anajielewa ati ya kwamba adui anaweza tokea mahala popote. Labo sheka labo yanda, nimekataa kusit on the comfortable zone katika jina la Yesu. God is on the move. Nimekubali kuungana na Bwana na kuanza safari. Le pa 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 pa. God is on the move. I will be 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 on the move. Rabo sheka rabo yanda. Le pa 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 pa. Yanda rabo sheke rebo yanda. Le pa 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 pa. Yanda rabo sheke rebo yanda. Le pa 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 pa. Le bo sheka rima yanda. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninatubu. Ninatubu mahali sijakuwa active kama vile ungependa. Kutoka siku ya leo nimekubali kuchukua nafasi yangu ili nikamiliki kila mataifa ambao umenipatia. Kutoka hapa kwenda mbele, nimekataa kuketi tena. Ninakataa kuketi tena. Kutoka hapa ninainuka, nichukue nafasi yangu, nisimame kwa nafasi yangu katika jina la Yesu. Because you are on the move. Because you are on the move, I am joining the movement. Kutoka hapa ninaungana na wewe Yesu. Yesu Kristo, ninaungana na wewe kwa muungano wa kuendelea, kuendeleza Injili, kutimiza mapenzi yako. Kutoka hapa sitaketi tena, sitaanza kuhesabu historia. Yesterday is gone, today I'm in need. Ya jana imepita, leo ninakuhitaji. Neema ya jana hainisaidii, wokovu wa jana haunisaidii, baraka ya jana hainisaidii. Leo ninakuhitaji Bwana. Wewe ni Mungu wa leo, wewe ni Mungu wa leo, wewe ni Mungu wa leo, wewe ni Mungu wa leo. Nimekubali, nimekubaliana na neno lako, nitakutumikia, nitafanya kazi yako. Endelea kujiombea. Rabo sheka rabababa yanda rabo sheka rabo yanda reba baba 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 yanda rabo sheka rabo yanda leba baba baba baba. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Tukiwa tumesimama na miguu yetu, uko katikati yetu na unajua haujaokoka, usikubali kutoka ule mlango kabla ya kumpatia Yesu maisha yako. Kuja tu pole pole hapa mbele, usiogope na usiogope jirani yako. Kuja tu umpokee Yesu. Kuja tu umpokee Yesu. Kuja tu umpokee Yesu. Mwambie Yesu, nimekubali kukupa maisha yangu. Sikubali kufuata shetani, hautamalizia pazuri.
Alifuata Delila, alimalizia pabaya. Kabla ifike hapo, kimbia kwa Yesu. Hata kama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, kuja tukubaliane. Thank you Holy Spirit of God. Uko online na unanisikiza saa hii na hujapea Yesu maisha yako, wacha kuketi hapo katika dhambi. Kubali kumpatia Yesu maisha yako leo. Rudia hii maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu Kristo, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Nimekataa shetani na kazi zake zote, na kutoka hapa Kristo Yesu nitakutumikia. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Baba, naombea msikizaji wangu ambao amekubali kukupokea kama mwokozi wa maisha yake. Naomba ukamwelekeze kanisa mzuri, mahali atafundishwa neno, mahali ataelekezwa kwa njia zako, katika jina la Yesu. Naomba umwelekeze mahali atafundishwa neno, mahali atakuwa kiroho, kwa jina la Yesu Kristo. Sante Bwana, pokea sifa, pokea na utukufu wote, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Unaweza chukua nafasi yako ya kuketi. Tumefika mwisho wa ibada ya tatu. Jina la Bwana lipewe sifa.